Kama kulikuwa na stori zozote zinazohusisha uhusiano wa Simba dhidi ya Azam kwamba ni kama Beka na Bakari, ni kama Joseph na Jose, basi leo hii kama ndio kipimo chenyewe imethibitisha tofauti. Simba wakiwa wenyeji wakicheza dhidi ya Azam katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, leo walitoa show kali, mechi kali ambayo mwisho wa siku iliisha kwa sare ya mabao 2-2, mabao ambayo yalikuwa mpaka mapumziko timu zote zilikwenda zikiwa na bao moja kila moja. Bao la utangulizi liliwekwa wavuni na Azam katika dakika ya kwanza tu ya mchezo kupitia kwa kiungo wake wa ushambuliaji Jibril Sillah, baada ya kupiga shuti kutokana na shambulizi la kushtukiza, tunasema counter attack, ambalo golikipa Musa Kamara alicheza mpira wa awali, lakini mpira ulipomrudia tena Jibril Sillah akaweka wavuni katika dakika ya kwanza tu ya mchezo. Lakini katika dakika 25 Simba wakasawazisha bao hilo kupitia kwa Elie Mpanzu Kibisawala, ikiwa ni shambulizi lingine la kushtukiza, wanasema muosha huoshwa. Azam nao wakaruhusu bao hilo la kusawazisha la Simba katika dakika 25 likifungwa na Mpanzu kwa shambulizi la kushtukiza. Mpira ulionaswa na Kibu Dennis Prosper akaukokota vizuri James Akaminko kutaka kumpeleka chini Kibu lilikwama baada ya Kibu kuruka kiunzi, na kisha Feisal Salum Feitoto akajikuta akiwa miongoni mwa mashuhuda wakati Kibu Dennis Prosper akizidi kuondoka kwa kasi kuelekea lango la Azam. Mwisho wa siku kosa lingine likafanywa na beki Pascal Msindo ambaye alimfanya Elie Mpanzu Kibisawala asiwe offside, na matokeo yake Mpanzu alipopata pasi ya Kibu Dennis Prosper, tunakumbuka vizuri alichofanya ni kuweka mpira wavuni akimzidi ujanja golikipa Mohamed Mustafa wa Azam, na hivyo mpaka mapumziko timu zote zilikwenda zikiwa bao 1-1, huku Simba wakipiga mashuti matano, kati ya hayo mawili yakilenga lango, ilhali Azam wakipiga mashuti matatu, mawili yakilenga lango. Yale ya Azam yaliyolenga lango yakiwa ni mashuti mfululizo yaliyowezesha Azam kupata bao katika dakika ya kwanza. Kwa maana nyingine, baada ya mashuti hayo mawili dakika ya kwanza, Azam walikuja kupiga shuti lingine moja, na hivyo mpaka mapumziko akiwa wamepiga mashuti hayo matatu. Kipindi cha pili, Azam ambao katika dakika 45 za kwanza walikuwa wakali zaidi katika kushambulia kwa kushtukiza, mpaka kufikia dakika 20, nakumbuka vizuri, inakumbukwa vyema, Azam ndio walikuwa juu katika kulishambulia kwa kushtukiza lango la Simba, Simba wakimiliki mpira ambao haukuwa na faida sana kwa sababu walikuwa hawafiki mara nyingi mpaka kufikia dakika 20. Lakini baada ya hapo Simba wakawa nao wakifika, na ndio maana kukawa na mashuti matano dhidi ya matatu. Lakini pigo kwa Simba katika kipindi cha kwanza ni kutoka uwanjani kwa beki wake Che Malone Fondoh, alikuwa akicheza kama beki mojawapo wakati, baada ya kuonekana akiumia na hivyo kushindwa kuendelea na mchezo. Badala yake akaingia Chamou Karaboue, na hivyo mpaka mapumziko Simba walikuwa wanamiliki mpira kwa asilimia 60 dhidi ya Azam asilimia 40, ikiwa ni mpango kazi wa makocha wote wawili. Fadlu Davids akiwa ameingia katika mchezo huu kwa muundo ambao ulionyesha wanakwenda kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa. Baada ya golikipa ni kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo tatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Azam chini ya kocha Rachid Taoussi nao waliingia kwa mfumo kama huo, lakini kwenye kucheza walikuwa tofauti. Wao walikuwa wakisubiri Simba wawe katika eneo lao na kisha kuiba mipira na kushambulia kwa kasi, hasa kupitia eneo la kati kwa Feisal Salum Feitoto, lakini kwenda zaidi upande wa kushoto. Kwa Feitoto ilikuwa mipira inavuka kwenda upande wa kushoto alikokuwa Idi Nado, lakini kwa Simba nao kwenye kipindi cha kwanza walikuwa mashambulizi yao mengi yakipita kwa Elie Mpanzu Kibisawala, alikuwa upande wa kushoto. Kwa ufupi, licha ya Simba kumiliki mpira kwa asilimia 60, mashambulizi yalikuwa kama yanataka kufanana, na bahati mbaya kwa timu zote ni kwamba mpaka kufikia mapumziko Simba dhidi ya Azam mashambulizi yao yalikuwa yakitabirika sana. Azam muda mwingi wa mchezo ilikuwa mipira inakwenda kwa Idi Nado, kwa hiyo upande wao wa kushoto katika kushambulia, lakini Simba upande wao wa kushoto pia kwa kushambulia kwenda kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini kipindi cha pili kukawa na mabadiliko kidogo, kwamba Azam katika staili yake ya uchezaji wakawa badala ya kubaki nyuma kwa kiasi kikubwa wakaendelea kubaki nyuma, lakini nyuma yenyewe wakiwa wamesogea mbele kidogo karibu na kati ya mstari wa uwanja, kwa maana mabeki wake wa kati kwa kiasi kikubwa walikuwa wanaisukuma timu kwenda juu, lakini wakati huo huo wachezaji wa Azam wa eneo la kiungo na wale wa kiungo cha ushambuliaji na mshambuliaji wao kinara Nasro Sadun wakawa na idadi kubwa zaidi kwenye eneo la Simba tofauti na kipindi cha kwanza. Matokeo yake ni nini?
Ikawa Simba hawapati ule uhuru wa kuanzisha mashambulizi kwa kujiachia zaidi, kwa sababu Azam walikuwa wachezi mbali. Hata hivyo, ndipo katika kipindi hiki kukafungwa mabao mengine. Simba walitangulia katika dakika ya 76, bao ambalo lilifungwa kwa mkwaju kutokana na mpira wa free kick iliyopigwa na Jean Charles Ahoua, ikenda ikamkuta Abdurazak Hamza aliyeruka bila ya ushindani wa kutosha kutoka kwa walinzi wa Azam na kuifungia Simba bao la pili katika dakika ya 76. Lakini wakati baadhi ya mashabiki waliokuwepo uwanjani wakiamini kwamba Simba inaenda kupata ushindi katika mechi hii, dakika ya 88 mtokea benchi Sereri Zidane akaisawazishia Azam kwa bao litokanalo na shambulizi la kushtukiza, shambulizi litokanalo na pasi ndefu, jicho la Feisal Salum Feitoto alipiga mpira mrefu ulioruka mistari ya ulinzi ya Simba kwenda nyuma ya mabeki. Sereri Zidane akiwa ametokea bench akawa na kasi kubwa zaidi kuliko Mohamed Hussein Tshabalala alikuwa karibu naye, akaupokea mpira vizuri, akenda kuchuana na golikipa Musa Kamara, nako akamzidi maarifa kwa kumpiga chenga, kisha akaweka mpira wavuni, bao safi ambalo mwisho wa siku likafanya matokeo yaishe kwa 2-2. Huku bao la Simba tunakumbusha vizuri hapa alifunga Hamza Abdurazak. Hapa bao la kwanza la Simba lilifungwa na Elie Mpanzu Kibisawala. Mpaka mwisho wa mchezo Simba 2 Azam 2, katika siku ambayo vikosi vilikuwa Simba golikipa alikuwepo Musa Kamara, namba 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein Tshabalala. Katikati walioanza ni Abdurazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh aliyekuja kutoka katika dakika 17 kutokana na majeraha. Lakini kwenye viungo wa ukabaji katika wale viungo wawili alikuwepo Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Wakati katika viungo wa ushambuliaji watatu Jean Charles Ahoua kama kawaida, Kibu Dennis Prosper leo hii alirejea uwanjani baada ya kukosekana katika mechi kadhaa, lakini kushoto ndiko alikokuwa Mpanzu Kibisawala, huku ikifahamika kwamba mshambuliaji kinara alikuwa ni Leonel Ateba Mbida. Kwa upande wa Azam na wao golikipa alikuwa ni Mohamed Mustafa, alikuwa langoni. Namba 2 leo hii alirejea nahodha Lusajo Mwaikenda baada ya kukosekana kwa mechi kadhaa kutokana na majeraha, lakini nambari 3 alikuwa Pascal Msindo, lakini katikati alirejea Fuentes Mendoza leo hii badala ya Landry, alikuwa amecheza katika mechi kadhaa, lakini Mendoza alikuwa na Yoro Diaby na Fuentes Mendoza. Wakati viungo wa ukabaji pale wawili leo hii alianza James Akaminko pamoja na Yahya Zaidi. Wakati viungo watatu wa ushambuliaji kulikuwa na Faisal Salum Feitoto, alikuwepo Jibril Sila mfungaji wa bao la kwanza, alikuwepo Idi Nado kwa upande wa kushoto, wakati mshambuliaji kinara alikuwa ni Nasor Saadun. Kwa nini mechi imeisha kwa sare leo hii? Ni kwa sababu timu zote zilikuwa zikicheza vyema kutekeleza mipango yao. Azam wakishambulia wakiwa mara nyingi wakikubali kuwa timu ya pili, lakini wakiwa hatari zaidi katika mashambulizi ya kushtukiza. Simba walikuwa makini pia katika eneo hilo, lakini hata hivyo Simba leo hii chini ya Fadlu Davids, miongoni mwa mambo yaliyowafanya washikwe katika mechi hii tofauti na mechi ya kwanza, mzunguko wa kwanza walioshinda 2-0 dhidi ya Azam, ni kwamba kwanza mbinu za mwalimu Rachid Taoussi hasa katika kipindi cha pili kuhakikisha kunakuwa na wachezaji wa idadi kubwa tofauti na kipindi cha kwanza katika eneo la pili la uwanja, kwa maana ya kwenye eneo la Simba ambako huwa ndiko wanaanzisha mashambulizi yao wakimiliki mpira zaidi, hasa wanapokuwa mbele kwa uongozi, na hivyo kuwafanya timu pinzani wao wakitafuta mpira kwa tochi katika muda mwingi wa mechi na kujikuta wakichoka kimwili na kiakili. Lakini jambo lingine, kuumia kwa Che Malone Fondoh mapema pengine kumechangia pia, kwa sababu Simba leo hii hawakuwa na ile tabia ambayo wamekuwa wakionyesha katika mechi za hivi karibuni kwamba wanapoongoza kwa idadi yoyote ya mabao katika kipindi cha pili huwa ni kama wanaimaliza mechi kwa kuhakikisha wanapasiana, wanacheza mpira kwa kiasi kikubwa katika eneo lote la uwanja. Pasi zinakwenda kushoto, kulia, nyuma, alimradi kuwachosha wapinzani, lakini wao wakiwa mbele wakiamini kwamba kama timu pinzani itakuwa ikitegea kufanya pressing kwao, maana yake wanahalalisha matokeo ya wao kushinda. Lakini wakija kufanya pressing, shinikizo, maana yake wanatengeneza nafasi wao washambulie kwa kushtukiza na hasa kupitia pembeni kwa Kibu Dennis Prosper, Ladack Chasambi, kwa Elie Mpanzu Kibisawala, lakini pia Leonel Ateba Mbida ama Steven Desse Mukwala ambao huwa nao ni unplayable, wanakwenda kushoto na kwenda kulia. Lakini wakati huo huo katikati wana Jean Charles Ahoua ambaye kabla mechi ya leo alikuwa ameshapiga mashuti ya 41, 20 yamelenga lango, assist 10, mabao 5, akichangia mabao 15 kati ya mabao 41 walikuwa wamefunga Simba. Lakini leo hii Azam waliwanyima pia uhuru huo wa kuanzisha mipira kwenye eneo lao kwa sababu walikuwa na idadi kubwa, na pia kuelekea mwishoni mwa mechi mabadiliko yaliyofanywa na mwalimu Rachid Taoussi kwa kuingiza fresh legs, miguu mipya ikiwemo ya Sereli Zidane, ilichangia pia kwa kiasi kikubwa kuzima mipango ya Simba katika uanzishaji wa mashambulizi kutokea katika eneo lao kama ilivyo katika mechi zote. Lakini pia mwalimu Fadlu Davids alikuwa na mchango wake, kwa sababu kwa jicho lake kuna baadhi ya wachezaji ambao huwa anafanya mabadiliko hasa kinapoanza kipindi cha pili na kumpa matokeo. Leo hii alibaki nao kwa kiasi kikubwa wachezaji ambao kwenye uchezaji wao ilionekana kana kwamba hawakuwa kwenye kiwango kile walichozoeleka siku zote. Wachezaji kama Fabrice Luamba Ngoma kuna wakati alionekana kana kwamba si Ngoma yule, lakini pia Jean Ahoua hasa katika kipindi cha pili alionekana kama sio yule, Mohamed Hussein Tshabalala, lakini kikubwa ilitokana pia na mipango ya Azam. Ni mechi ambayo kwa kiasi kikubwa ilikuwa imetawaliwa na ufundi mwingi. Mwisho wa siku ikapatikana sare waliostahili timu zote mbili kutokana na namna walivyocheza. Maana yake ni nini? Yanga bado wako juu kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 55. Simba inafuatia ikiwa na pointi 51, lakini ina kiporo, ina mechi moja ambayo kama wakishinda wanatimiza pointi 54, na hivyo mechi watakayokutana watani wa jadi tarehe 8 itaamua nani awe juu. Yanga ikiendelea kuwa juu kwa tofauti ya pointi moja endapo tu Simba itashinda kwenye mechi yao nyingine kabla ya mechi hiyo, au Simba watapindua meza na kupanda juu endapo watashinda katika mechi inayofuatia kabla ya mechi hiyo dhidi ya Yanga. Pressure itakuwa kwa timu zote mbili, kwa sababu kama Simba ikishindwa kupata matokeo tena katika mechi inayofuata kabla ya kukutana na Yanga, maana yake mechi dhidi ya Yanga watahitaji zaidi, wakijua kwamba kushindwa kuwadhibiti Yanga maana yake watawarahisishia kazi yao ya kuelekea kusaka taji la 4 mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini Simba wakishinda, maana yake watahitaji sasa kuwafunga Yanga ili wapande juu kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, vita pale juu, timu inayoongoza Yanga dhidi ya watani wao wa jadi Simba waliocheza leo hii inafanya bado mvuto uendelee kuwa wa kutosha. Lakini pia Azam inayoshika nafasi ya tatu sasa ina pointi 44. Maana yake ni nini? Nayo bado ina uwezo wa kuzikamata timu zote mbili kadri tu ya kupata matokeo chanya kwa kushinda katika mechi zilizosalia, ili mwishowe kuhakikisha wanazishusha zote, kwa maana ya Yanga wanaongoza ligi na Simba, maana mechi bado nyingi. Azam wamecheza mechi 21, wana mechi 9 mkononi, wana pointi 27 wanazoziwania. Yanga pia wanawania pointi 27 kwa sababu wamecheza mechi 21, bado mechi 9, lakini Simba wamecheza mechi 20, wana mechi 10 zenye pointi 30. Lakini tunatambua kwamba kuna ujio wa Singida Black Stars, Tabora United hawachezi mbali, na hivyo inatazamiwa kwamba mchuano mkali utaendelea kuwepo kuanzia juu pale kileleni mpaka wa mkiani akina Ken Gold na Kagera Sugar. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share na kulike. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.